UDA. Tupate alichokisema wakati alihudhuria mkutano huo.
Na chama cha Orange Democratic Movement ODM alimsifu Naibu Rais William Ruto kwa mfumo wake wa kujenga uchumi kutoka chini kwenda juu, akisema kuwa itaboresha maisha ya mamilioni ya Wakenya. Akiongea Jumapili Oktoba tarehe 11, Sossion alisema kuwa Ruto anafaa zaidi kumrithi bosi wake Rais Uhuru Kenyatta na kuongeza kuwa atavunja rekodi wakati wa kutekeleza miradi ya maendeleo.
Your Excellency, we want to believe that you will be a record breaker as the fifth president of the Republic of Kenya. You will set an agenda that will never be broken by anybody in terms of improving the economy. The elections of 2022 is about the economy, the economy, the economy. And United Democratic Alliance. Kwa hivyo, Your Excellency, the choice of this agenda, this model, I can count you as one of the few brave African leaders to follow that route. I'm saying so from the labor world. Na kura ya 2022 haitakuwa kura ya siasa, itakuwa kura ya kufanya mapinduzi ya uchumi ya kila mtu katika Kenya. Sawa sawa.
Katibu huyo mkuu wa zamani wa chama cha walimu cha Kenya KNUT alizidi kujigamba juu ya uhusiano wake mzuri na wafanyikazi wa serikali. Alisema kuwa atawashawishi kumuunga mkono Naibu Rais William Ruto katika azma yake ya kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya, kwani ana uhakika Ruto ana nia njema kwao. Ingawa Sossion hajaweka wazi iwapo atagombea kiti chochote, ripoti zinaonyesha kwamba anakimezea mate kiti cha useneta wa Bomet.
Naam, na kwa taarifa hiyo tunafika tamati mwa taarifa kutoka mashinani, lakini